Ai, usikii mi manze bana, nilikuwa hii weekend imekuwa ngumu.
Eh, lazima. Eh, saizi ni kubaya.
Mi hata usikii nilikuwa nataka kuenda church, lakini sasa nikaona
Ha? Kai.
wewe acha kuangalia huyo mama wewe.
Eh, nini?
Na ako na chero safi.
Buda, unataka kuniambia huyo ni bibi yenyewe ako na
Ai, simuangalie, simuangalie.
Oh, Buda, acha ujinga, angalia bana.
Acha kuangalia.
Acha nikwambie, acha nikwambie Buda, kuna kitu kwani ata Buda, unajua vile hawa watu huwa wanafurahia.
Utafanya nini atushike bana.
Hebu mwanga cheki, wacha uone, atashinda akituangalia. Venye ameona tumeangalia chelo yake, atashinda akawa ametuambia.
Ama nimuita kuja tufurie nguo.
E, lazima Buda muite.
Eh.
Alafu acha nikwambie, unaona hawa watu mimi hata nikiwezaona nyash ikipita mbele yangu siwezi, kwanza nasimama kwanza.
Hmm? Hmm. Kwani uogopi hata pasta wako wewe anaweza kuona wewe?
Pasta wangu, kwani nakulanga kwake? Hii Nairobi si kukuja kutafuta pasta, nilikuja kutafuta pesa na nyash.
Ah, na nyash. Na mse
Kwani mi nikitoka ushago sikuwa na bibi, hmm?
unaona venye ulipigwa juu ya nyashi wewe, juu ya kushinda unachungulia nyashi.
Eh, lakini wasee, acha niwaambie Buda, hmm?
Hmm.
Ah, bibi yenyewe is a no go zone. Buda cheki. Ah, man. Eh, hata
Yaani unataka kuniambia hii yote ni ngumi ulitandikwa?
Hii ni niliangalia matako ya dem fulani na alikuwa na bodybuilder bibi yake. Nakwambia Buda, nililia kwa habari niliona sijui
Eh, enyewe weekend yako imekuwa long manze.
niliangalia we Buda, sasa wewe unasema ati yako ilikuwa long bila pesa, mi yangu ilikuwa vita, yangu ilikuwa vita, nimechapwa vita, lakini lakini guys, hata tukichapwa hii vitu haikujibandika, hii tu ni Elastoplast nilieka, but itaisha.
Eh, yako ilikuwa ni vita. Eh, bro, enyewe. Mm.
Hizi vitu mkiziona kwa barabara ziangalieni. Acha nikwambie Buda, acha nikwambie John, mi nikiona haga kwa barabara na huwa nasimama kwanza.
Mm.
Sasa unanionyesha aje? Kwani ni V1s unataka ipite aje?
Yaani so, so wewe ikipita tu hivi lazima unasimama, una pause alafu unaangalia.
Kwani, imekuwa mimi nasimama, lazima nasimama na na iconfirm. Alafu tulisema matako si matako, Lazima ikuwe na shape bana.
Mhm, ni nini? Lazima ikuwe na shape.
Kuna kwanza, kuna ingine niliona sijui inakaa unaona kitu imedunga dungo, kitu imepigwa fist, imepigwa punch
Oh, yenye iko na nini, iko na nikaa imepigwa punching, nikaa punching bag. Ehe.
kitu kaa hiyo.
Mm.
Nataka kitu ukiona kitu imesimama imejishape hivyo, lazima ukae hapa unaiangalia kwanza God.
Kitu smooth.
Hmm? Ili kaa kipendeleo, unajua Mungu naye ni kaa alikuwa na kipendeleo.
Unaanza kusema oh my God. Mm.
Kuna ingine unaweza angalia ushangae iko kwa mgongo ama ni tumbo ime ime
By the way, ushaiona una meet tu na dada hivi like ukiangalia nini yake shape yake hapa mbele kitambi ndio kubwa kuliko nyuma.
Buda, kwanza acha hivyo, kuna mama fulani nilikuwa na date.
Mhm. Mumama.
Si ndio?
Sasa hiyo ni kudate ama ni kuwekwa?
Hapana, siku hizi unajua hata siku hizi lakini wacha nikwambie, by the way umenileta kwa chapter ingine. Siku hizi vijana wako desperate.
Eh. Uh-huh.
Wako desperate sana. Ama dem wadogo, huwezi pata dem chali akikatia dem dogo kwa sababu dem dogo sijui ako na expenses mob.
Mm.
Unacheki?
Actually.
Lakini kuta kimama kiko desperate, kinataka tu mjuruse.
Ako yetu anataka inches, hataki mambo ingine.
Anataka tu anataka tu hapa. Wewe na wewe kwani unataka nini? Hata wewe unataka hii siku hizi. Siku hizi by the way, wacha niwaambie mama, siku hizi msituogope. Siku hizi tunataka tu hapa sekete.
Hata nyinyi mnataka tu.
Tunataka tu sekete. Hii story
By the by the way, wacha nikuambie
ya kwanza kusema ati pesa, achana.
ile story nimekuwa by the way, kuna msee alikuwa ananiambia siku hizi wasichana wamekuwa na expenses mingi na hata hawana shape.
Sana sana sana. Sasa
Ukiangalia tu mama wa 40, mama wako 30 years wanakaa fiti.
Buda, acha nikwambie, acha nikwambie.
Eh, alafu wamama wanajua kujiangalia vizuri.
Unajua msichana ako 20s huwezi mkompea na mama ako 30 na ako na mtoi mmoja wawili.
Mm? Ai, by the way, hata mimi kama ni hivyo, mi kuliko nidate msichana ako 22 na ameparara, heri tu ni date mumama ako 39 ama 40 lakini anakaa fiti.
Mi actually mi kama hauna mtoto mi usinitafute.
We mse, sijui kama unaangalianga hawa mama wanatembeanga kwa street.
Kai,
Akienda tu unaona Mombasa, Nairobi, Mombasa, Nairobi.
acha na hivyo.
Ai, ai, ai.
Ushaiona mtoto wametembea aste aste.
Na mtoto na mama wake.
Eh, hata
Mtoto hata by the way unaweza katia mama uachane na mtoto.
Unaambiwa chagua, unashinda utachagua nani?
Hey, utachagua nani? Wapi? Mi nachagua mama. Mama ni msafi.
Kwani jamaa huna chills na wewe? Yaani unasema tu mbele ya TV ati unachagua mama.
Mi nachagua tu mama. Mama ni msupu.
But then nikuulize, how old is your girlfriend?
Nani?
Wewe.
Buda, sasa unataka tena niseme? Si nimesema niko na mama.
Mamako ako na miaka ngapi? Hiyo ndio tunataka kujua.
Haya.
Unajua unaweza pata umejiweka mama wa 70.
Mama na nini miaka nayo tusemangi.
Amsemangi?
Mi bora hata akuwe na 80 na ako na meno.
Age is just a number. Eh.
Ubaya sasa ni akuje akiwa kibogoyo.
Lakini nikuulize, kwani meno na nyashi unachagua nini wewe?
Lakini by the way ushaijua zote. Zote.
Kwani meno unafanyia nini?
Lakini ushaipigwa nini we na mtu ana meno. Hiyo kitu inaka
By the way, wacha niwaambie guys, hakunanga kitu mbaya kama heartbreak ya demu hana nyashi. Alafu sasa kuwe alikuwa ni ile mtu wa kushinda tu kila time anaitisha do.
Ah. Alafu ikue mabeste wako wanampenda.
Alafu manzi unapata mabeste wako hata hakuwa anamtambua. Alafu tena kana ku heartbreak.
Oh. Wewe acha nikuulize, kwani dem hana nyashi unaweza muintroduce kwa mabeste wako?
Actually hata ukienda kumintroduce wataona kama wewe ni fara wa nyuma kabisa because
Watashindwa kwani huyu msee alitoka ushago tena.
nowadays ukiintroduce demu kwa mabeste wako na hana nyashi, wanakuangalia wanakuambia, "We bro, hapo hapo umetuangusha, umeangusha mbogi hapo, umebant," because lakini I like hii generation yetu venye iko.
Ah, hapo ni kubant. Hmm? Una bant manze. Hmm? Hii generation, Gen Z, achana Gen Z.
Hii generation yetu iko very fine because unaona, for example, unapata hawa wasee kuna vile tumejipanga, kuna vile tumejiweka.
Hmm? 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 Mhm.
Sasa hizi story tunasema tunataka tu wamama wako 35 to 40, si ndio?
Mm. Wako straight, man.
Watu wenye washakura maisha,
Mm.
washapigwa na maisha, ni masingle mothers.
Mhm. Mm.
So all they want is attention. Na sisi maGen Z attention, ukishatupea tu chakula tuko fiti, tumeshiba. Hiyo mambo ingine mambo ingine.
Uko fiti. Eh, uko fiti.
Sisi hatutaki hata hiyo upenda tio.
Mm. Unajua by the way, acha nikuchanue. Unajua hii Nairobi isipokuwa tu ni manyumba za watu na chakula zinatucost huku. Hizi vitu zingine hata huwa hatunanga pia pressure nazo. Lakini ukiweza pata tu mama anakulipia kakeja na anakupea food.
Bas.
We huyo hata muoshe hadi miguu.
By the way, let me tell you, mimi Kenya kuna kitu inanisumbuanga kama kulipa nyumba na pesa na chakula.
Huyo muoshe, unafaa umrespect vibaya sana. Nyumba na pesa na chakula. Mm?
Sasa lakini wacha nikuambie, we ushaipatana na mumama hivi kai, Mungu wangu, mama akikuja tu weekend anakuja amekubebea ka shopping, alafu ka shopping kako na nini ndani, unapata apple, unapata amebeba mayoga,
Mm. Ah, na ka shopping ni kama hadi by the way saizi natafuta mama atanipeleka Milema.
Mirema.
Eh.
Nilikuwa nafikiri unataka kusema kitu kaa Diani hivi at least.
Hapana, saizi nataka kwenda Milema huko ndo majificho mzuri.
Sasa
Sasa huko nitawinda. Uzuri wangu nikijua niko na mama, hata sishindangi nikitafuta utu tu teenager.
Lakini sasa wewe na venye hata ukuangi nini mroyal surely. Sasa ona, wewe uko na mama, wewe uko na mama.
Wewe acha nikuulize, unaweza kosa aje kukua mloyal kwa mama?
Ah, huyu juu uko na yeye, mbona ulipigwa dondo?
Labda nikuwe
Ulikuwa unaenda kuangalia nyashi za wenyewe.
kwani unafikiri niliangalia nyashi ya teenager? Huyo alikuwa mama.
Ai, kwani ule mama naye anataka aje? Since tuone hapa manzi anashinda kitoka, anashinda kito.
We nilikuambia aje? Kai, na ni mrembo, na ni mrembo buda.
Ai, ya ona tu. Kai.
Lakini buda acha kunitempt. Ni wewe unanitempt ama ni yeye? Kwa sababu mi naangalia tu matako na bado nimeumia.
Sasa mimi
Hmm?
na huyu mtu ameolewa kweli?
Ama tujifikishe hapo.
We focus.
Hmm?
Hatuwezi fika hapa by the way, acha hata tujifanye hatujamuona juu sasa
Hata sijui hata kama naweza focus, siwezi focus mimi.
hii itabidi tu, we usimwangalie, itabidi tumtegee jioni tumchungulie vizuri juu sasa we lakini hebu acha nisiangalie.
Lakini yule mtu ako buda, acha kuogopa, we angalia hizi vitu ni mapito. Hii ni mapito, lazima usipo ati siku hizi
Ona mwingine.
Ai, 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 ai.
We wasee, wacha nikwambie. By the way, Kinoo kuna watu warembo sana.
Hey, guys, we are back. By the way, hata mi nimenotice hii street za Kinoo Si watu, kuna wamama warembo.
Kinoo kuna watu warembo sana. Kuna wamama warembo.
Wasichana hakuna, wasichana no, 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 no.
Na wamama roho safi.
Wacha nikuambie, mi kitu moja nimenotice bro, Miro, unaona hii Kinoo? Hii Kinoo wamama wameweza, wamebeba.
Eh, Alafu hakuna kiburi, hakuna story ya kiburi, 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 hakuna,
By the way, wanakuwa wazuri, hata ukiwasalimia unasikia "Hi boy", wala zingine hata nitanga tu baba kababa, like hey, Like I love this mutaa, hii mutaa, hey.
We.
Guys,
Kwanza buda, acha nikwambie, kwanza napata na mama fulani hapo hivyo ananiita daddy.
Ai, mi ukiniita daddy.
Ushaitwa na mama daddy?
Ladies, mimi kuna niko tu na condition moja.
Nilisweat.
Mimi ukishaniita daddy, wewe tu ukitaka nichukue nipeleke kwenye unataka.
Nioe.
Mimi nioe tu.
Nioe tu.
Mi hata usiniite bwana yako, we niite tu Jonte.
Ikiwa unakataa kuita babako daddy, unamuita mzae, alafu mimi unaniita daddy.
Ah, unaniita daddy, mimi nani nikukatae? Ah.
Nioe.
Si
Wewe nioe, wewe nioe tu.
Anichukue tu mara moja.
Ah, wewe nichukue.
But unajua venye na feelingi vizuri ukiingia tu kwa siku unapata
Guy, nilisweat hadi haga.
Ah, ulisweat?
Nilisweat hadi haga. We kuitwa daddy, eh. Na kisichana kiko 20 hakijai niita.
Msichana ako 20, watu wamejaa viburi, anaweza kuita daddy?
Aya, Hiyo kwanza unapata msichana ako 20 lakini anakimbizana na wababu.
Kwani yeye ni wazimu? Kwa wamechizi. Kuna kitu na ni boingi kama tu tusichana tuko 20 hadi 24. Unapata kama mtu hata kameparara kazi jibaya.
Lakini buda inakuanga soda ya Borikol, ukisikia tukiingilia mademu ati wanatafuta nini Wababa na sisi tunatafuta wamama.
Wababa.
Wewe kwanza mwache kuwaita sugar mama.
Lakini Mimi hata We au ni sweet 16 bana.
Hiyo jina ni mbaya. Wewe muwaite Sweet we tu painting.
Sweet 16.
Kutu tu painting wewe.
Mimi ever in my life siwezi ingilia msichana kutafuta mbaba.